Wa Njaro TV tupo katika viwanja vya Tanganyika Packers ambazo zinafanyika ngumi ambazo tunasema za ridhaa kwa vijana ambao wanachipukia, lakini ni pambano ambalo linadhaminiwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita. Tumekutana bwana na moja kati ya mabondia bora nchini Tanzania kwa sasa, IDD PIALALI, wengi wanamuita Simba mbaya kabisa. Mambo vipi mtaalamu?
Bwana nashukuru ni poa kabisa, ni fresh.
Oya bwana, naona binzali binzali nini uzito huo.
Unajua mambo yetu hayo lazima tunakshinakshi, hii ndio mambo ya kisasa hayo.
Ndio. Amna hii ngapi hapa gramu hizi? Manake naona uzito amna ngapi Pialali?
Ai bwana. Uzito unaonekana. Yaani kiutaja mwenyewe nasema da, lakini uzito unaonekana. Kwa hiyo hata nikiongea hapa nasema Pialali bwana ipo hivi, lakini uzito unaonekana na penyewe bei yake inaonekana kabisa. Ukiangalia kabisa ngoma ngumu kama unaona hiyo mkononi. Kwa hiyo ipo vizuri kabisa.
Bwana Pialali Simba, tumekutafuta kutaka kufahamu mambo mengi sana. Kulikuwa mwanzoni mwa mwaka ilitakiwa upigane na dabi kwa maana Mfaume Mfaume, pambano likaota mbawa. Lakini kuna tunasema promoter ambaye alijitokeza akawasainisha tena. Pambano bado lipo ama limeota tena mbawa?
Unajua ile pambano lilikuwa mwezi wa 9 tarehe 1 tumesaini mkataba huo. Lakini cha ajabu tukawa pambano limewekwa mwezi wa 10 pamoja akatuambia pambano mwezi wa 12. Kwa hiyo amesema mwezi wa 12 pambano, lakini kwa uhakika sidhani kama pambano, kwa sababu tujasaini mkataba mwezi wa 12 bado. Mkataba uliokuwa ni mwezi wa 9 na umeshaisha. Kwa hiyo mkataba mwezi wa 12. Kwa hiyo na penyewe sitofahamu, yani sijajua mpaka dakika hii kama pambano lipo au halipo, lakini ninavyoona mkataba sijasaini mwezi wa 12, kwa hiyo pambano litakuwa hakuna. Labda ningekuwa na mkataba nimesaini mwezi wa 12 nikasema pambano lipo kwa sababu mkataba nishasaini. Lakini mkataba uliosaini mwezi wa 9 umeshaisha, sina mkataba tena mwingine uliokuwepo hapo.
Ndio. Nataka nifahamu advance tayari mlishachukua ama hamkuchukua advance kuhusu pambano hili?
Kwa kawaida lazima bondia uchukue la maandalizi unaposaini, kwa sababu kujikimu na kuendelea kwenye fight. Kuna masuala ya kambi, mbona kuna masuala ya maandalizi ya mechi, kwa hiyo lazima utoe advance kwa sababu ya maandalizi.
Raundi ya pili ya mchezo imemalizika, mchezo wa raundi 4.
Lakini ile advance uchukua mwezi wa 7 mpaka wa 9.
Mambo mazuri yapo kwelikweli.
Kwa hiyo advance imeshaishika na tushaka kambi mpaka mechi imegairishwa mechi mpaka mwezi wa 12.
Niwakumbushe ndugu zangu, hapa leo tumetembelewa na viongozi
Kwa hiyo advance ishafaje imeshaisha katika maandalizi ya mechi.
mchungaji Gibson Masima, lakini pia tumetembelewa na mchungaji David Benjamin kutoka Mlima wa Moto.
Ndio. Kwa maanake kwa lugha nyingine mnakwenda kucheza dabi kuna kuwaga na maandalizi mengi sana tofauti labda na michezo mingine.
Safi kabisa.
Kwa hiyo maanake automatically tunaweza kusema pambano hili kama lina sitofahamu mpaka sasa hivi hakuwepo.
Na ni wadau wetu wa ngumi hawa, maana yake mkiona kiongozi wa dini ametufuata huku, ujue ni mdau mzuri wa michezo yetu.
Yaani sitofahamu. Yaani pambano bado halijakaa vizuri kwa sababu sijajua vizuri na kwa kipambano bado inaingia mguu ndani mguu nje.
Second out. Wasaidizi pembezoni mwa ulingo, tunakwenda kucheza raundi ya tatu ya mchezo.
Lakini sasa shida sijajua, inaonekana ipo kina upande wa Mfaume na promoter. Lakini upande wangu mimi shida hakuna.
Moto
Lakini baadhi mbili ndio kuna shida. Upande wa Mfaume na upande wa promoter bado kuna shida, kwa sababu upande wa kwetu sisi ya management ya Pialali haina ipo shida, kwa sababu tayari tumekaa tension. Kwa hiyo tuangalie mkataba unaokuja tusaini tufanye kazi, lakini mpaka sasa hizi bado haijaelekea. Kwa hiyo pambano na imani sidhani kama lipo au hakuna, lakini kwa mwaka huu sijui, sijajua kama lipo au lipo.
Ndio. Nataka nifahamu kutoka kwako, mabondia ambao unapigana nao wewe ni ndio unachagua ama unachaguliwa au wao wenyewe upo wanakuhitaji kupigana? Yaani unawapata vipi mabondia ambao mnakuwa mnapigana wao?
Unajua mimi si kuchagua bondia, na mimi huwa sometimes mechi zangu zote zinakuwa ni ngumu, sio kucheza mechi nyepesi. Na nafikiri anaopanga kuchagua dabi ni promoter. Anajua nikimpanga Pialali, nikimpanga na huyu mechi inauza na anafanya biashara. Ngumi ni biashara. Promoter apate, bondia apate. Kwa hiyo anaangalia nani mwenye mashabiki wengi. Kwa mimi nina mashabiki wengi, kwa hiyo nikicheza na fulani game itakuwa mzuri, watu wataenjoy, watafurahia. Lakini hawezi kunitafuta bondia kiazi nikimpiga, kwa hiyo tayari watu wataona huyu bondia pambano la mchongo. Na asilimia nyingi mimi huwa nacheza mapambano mengi ya dabi dabi na mengi ni magumu. Sijawahi kucheza game jepesi. Na game zote nacheza wa Malawi, nacheza nao, nacheza na kama nimecheza na Shiva kutoka India, nimecheza na Tina Mpei, nimecheza na Shauri, Toa Kiduku, mapambano mengi ni magumu nacheza nayo.
Shauri.
Kwa hiyo sijawahi kuchagua pambano.
Twaha Kiduku umecheza naye?
Nimecheza naye, nimempiga tu.
Toa umempiga?
Nimempiga ubingwa ilikuwa mwaka 2016 kuelekea mwaka 2016 kwenda mwaka 2017.
Msimu gani?
Nikampiga ubingwa wa WBF wa Afrika, nikampiga PTA 77, nikachukua mkanda kwake. Kwa hiyo rekodi yake, yani yeye rekodi yake anapiga wote wa Tanzania wa bondia, lakini kiboko yake IDD PIALALI.
Nishampiga. Kwa hiyo nafikiri na bado sijavunja rekodi ya bondia kunipiga mimi, bado sija kupiga, sija kupigwa Tanzania na bado sija kupoteza Tanzania mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi unashikilia rekodi ya kuto kupigwa na bondia yote wa Tanzania. Unadhani ni kwa nini labda?
Ni kujitunza na umuhimu wa mazoezi na kocha wangu, yani management yangu yote nilikuwa IDD PIALALI inaniangalia vizuri, na mpaka sasa hivi nipo kwenye ubora, sishuki, ili bado nipo pale pale juu ya ubora wangu, kwa sababu bado kuna watu nilikuwa nao wapo tayari wananiangalia, kana meneja yangu Mjomba Salum Msangi ananiangalia na timu yangu ya Manzese, umeona wote wananiangalia. Kwa hiyo nafikiri na timu yangu nimeongezeka tena Kimara, wote wananiangalia mimi. Kwa hiyo kiasi kwamba siwezi kushuka chini, kwa sababu tayari watu niliokuwa nao ni watu wengi, ni watu niliokuwa nao ni watu wananitegemea, ni watu nakuwa sitaki kuwaangusha. Mbona kajiita Simba? Kwa hiyo kila unapokuja lazima nikule tu, lazima nikule.
Ndio. Comment yako fupi kwenye sakata la Hassan Mwakinyo. Amefungiwa mwaka mmoja kuto kujihusisha na mchezo wa ngumi na TPBRC, Commission ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania.
Pambano limemalizika,
Kwa namna ambavyo umelifuatilia hili, comment yako katika hili.
Mimi bwana, ili swala kwa sababu sijalifuata kiundani sana, sisi mabondia, Hassan ni mshaji wangu, TBRC ni chama chetu cha ngumi, umeona BMT ni shirika la sisi tusimamia mabondia, kwa hiyo michezo.
raundi ya tatu ya mchezo, pambano limemalizika. Mambo bwana, Tanganyika Packers mawe sio mawe.
Kwa hiyo nafikiri siwezi kuliongelea sana Hassan Mwakinyo wala kuliongelea BMT kwa sababu bado sijaingia kiundani zaidi kugundua kitu gani kinachoendelea katika baina yeye na kampuni ya Pafu na Hassan Mwakinyo pamoja na BM, na commission ya ngumi.
Namuona kwa mbali mtaalamu mchambuzi wa ngumi kaka yangu sasa anachambua ngumi pale. Twende kaka. Jamani, mambo mazuri kabisa Tunakwenda sawa sawa kabisa, mambo mazuri.
Siwezi kwa hili siwezi kuliongelea kwa sababu bado lijanishibisha ndani yangu ya moyo, sijajua kitu gani kinachoendelea sasa hivi. Kwa naweza kaliongelea nikawa kama ni muongo au nikawa kama ni mnafiki vile. Kwa hiyo siwezi kuliongelea sana kwa swala hili.
Ndio. Nini ambacho unawaahidi, nini unawaambia wapenzi wa IDD PIALALI Simba ambao wanakufuatilia kwa muda mrefu sana, wana kiu ya kukuona ulingoni?
Pambano limemalizika kwa msaidizi kurusha tao kwenye ring pale.
Mimi nachoahidi sasa hivi najipanga na nimecheza fight na Malawi, fight ya mwisho ilikuwa sikuonesha mchezo mzuri, lakini nilipigana nikashinda.
Kwa maana ya mshindi ameshinda kwa TKO, technical knockout.
Ila sasa hivi najipanga na ninaelekea kuni fight, sijajua kama mwezi wa 12 au mwezi wa 11 mwishoni.
Raundi ya tatu, raundi ya tatu, dakika ya pili na sekunde 54.
Sijajua bado, lakini bado ni mazungumzo na promoter ili mradi fight ikae.
Mshindi ni kutoka kwenye kona nyekundu, Athumani Msomi.
Kwa hiyo nawaambia mashabiki zangu wa Tanzania, nataka nileteni vitu vizuri sana. Sijawahi kuwaangusha na sijawaangusha, na wana wa Manzese pamoja na Bagamoyo pia Kiwangwa pamoja na Kimara.
Safi kabisa,
Kwa hiyo nasema najipanga kuelekea mwezi wa 12 kwa game yoyote inayokuja mbele yangu. Kwa hiyo nitakuwa nipo vizuri na kipo vizuri na sitowaangusha.
safi kabisa.
Nitaendelea kuwa Simba kuunguruma.
Kazi wanayo wanaokuja.
Kazi wanayo yote anaokuja, kazi anayo.
Sawa,
Simba anaunguruma kokote pale, haogopi kuunguruma. Kokote anaunguruma Simba.
tunaomba sasa
Ndio, anapita kwenye nyika.
Yani na nimesema kabisa sasa Simba yupo Dar es Salaam anatafuta mnyama baada ya mwingine mpaka mwingine ni mle. Yaani wote mpaka niweze kupata mmoja baada ya mwingine kwenye kilo zangu wanazijua.
tuendelee na utaratibu. Pambano linalofuata, referee
Basi ni wajiandae, wani wajipange kwa sasa hivi, kwa sababu tayari Mfaume anaogopa ogopa.
Indawa Vincent,
Mfaume ni bondia muoga, sio bondia. Ni bondia mashauzi tu, maneno mengi, lakini sio bondia kwa sababu anaingia anatoka, anaingia anatoka, sio bondia. Ila nasema bondia wa kilo zangu yoyote, unajijua kilo zangu, kilo 66 lightweight, IDD PIALALI Simba anaunguruma Dar es Salaam.
jaji namba 1 Omar Azibu, jaji namba 2 Kulwa Makalanga, jaji namba 3 Ali Bakari champion.
Yoyote yule, yoyote. Wewe Mfaume nakutahadharisha, usikimbie kimbie. Kama upo tayari sasa ni mara wewe unaona mara pambano lipelekwe mbele, mara hivi kile kibao. Kwa hiyo bwana, wewe sio bondia, wewe ni kiazi.
Messi,
Na mabondia wote wenye kilo zangu nakutakeni muda wote
tunaomba ushirikiano Messi.
Alafu hapo hapo kwenye pambano la Mfaume bwana, wanasema ilikuwa wakati wa dabi, ilikuwa mtu yeyote kutoka kwenu akipita kule, yani inakuwa ni heka heka, na wakule akipita huku, kwa maana ya imani tu zile za ambazo za kishirikina, ulozi tunaweza kusema.
Chap chap wewe kocha njoo hapa. Ufanye ushirikiano. Glove hujachukua kocha.
Hii kweli ilikuwepo hii?
Unajua game mimi na Mfaume ni game dabi kwa sababu tayari Manzese na Umabibo. Kwa hiyo ukisha sisi mabondia yenyewe kwanza hapo kuna vita kubwa sana inaendelea.
Safi kabisa. Kuna utaratibu jamani hapa, tunaomba tusaidiane.
Baina watu wanapigana, wanapasuana kwa sababu ya Umanzese na Umabibo.
Ni vyema wakati mnamsindikiza bondia tukaja wasaidizi wawili tu.
Yeye ni bingwa wa Mabibo, mimi ni bingwa wa Manzese. Na Manzese ni kubwa na Manzese ndio mabondia wengi wakali.
Mmoja anapanda kwenye ringi, mmoja anakaa nje ya ringi kumsaidia.
Akina Thomas Mashali, mabondia wengi wakubwa wa Manzese.
Mkiwa mmekuja wengi mnakinga watu wengine kuona.
Kwa hiyo kiasi kwamba ikitokea hivyo mitina kwa lazima na vitu vingi vinatokea mara hivi mara hivi mara hivi, lakini ukweli Ndani ya ringi tu ndio unajulikana, kwa sababu pale ndio inatumika, yani pale utaloga mtafanyia kini mtakutana pale.
Na jambo lingine kwenye professional hapa, iko jambo tokea, nyinyi wote mmeona.
Kikubwa ni mazoezi zaidi, hakuna zaidi ya hapo. Umeona? Kwa hiyo ninachosema tu mambo hayo yapo au hayapo.
Sasa cha msingi tunaomba kocha, unapokuja na bondia hapa, sheria lazima uje na vitu viwili, uje na chupa ya maji mkononi, lakini pia uje na taulo.
Kama ni yapo basi upande wa mashabiki, lakini upande wa mabondia ni mazoezi tu, labda sio uchawi. Ngumi hazina uchawi. Wewe ndugu yangu, kama wewe hapo ulipo utani ukaloge afu umfuate bondia kwenye mazoezi, utatoboa?
Usije ukatuambia nataka taulo hapa.
Huwezi kutoboa. Kwa hiyo cha msingi ni mazoezi tu, lakini mambo ni hapo nje ya mashabiki, nje ya sisi mabondia mashabiki, kwa sababu watu wanacheza kamari, watu wanaekeana mpaka nyumba, watu wanaekeana mpaka magari, watu wanaekea mpaka kiasi kwamba mpaka unakuta mapikipiki wanawekeana kwa sababu ya dabi.
Sisi hatujaje na mataulo, sisi hatuogi hapa. Usije ukatuomba taulo sisi. Na nimeongezewa hapa, ni vyema pia mkaja na mafuta Vaseline kidogo, ili tusipate cutting.
Kwa hiyo mambo hayo yapo, lazima walogane wenyewe kwa wenyewe, lakini sio sisi.
Bana, huyo ni IDD PIALALI Simba.
Cutting zipungue hapa.
Hebu chukua kwanza chini hapo. Brand hizo IDD PIALALI Simba kama unavyomuona amekaa, ametulia, amepoa.
Mambo mazuri kabisa. Alafu
Amekuja kumsupport mdogo wake kuhakikisha kwamba nao wanafika mbali, wanakuwa kama yeye.
hili jambo la kuja wengi wengi, kocha, tunaomba pungue kwenye kona.
IDD PIALALI Simba amezungumza mambo mengi sana.
Kwenye kona mnajaa, alafu hamna kazi mnayofanya kwenye kona.
Amesema bondia yoyote wa uzito wake mwezi wa 12 anamtaka. Ameshafanya mazoezi, yuko fiti vya kutosha. Maanake mabondia wengi wanamkimbia kimbia, kwa hiyo anamhitaji bondia yoyote kuhakikisha kwamba anataka kufanya kazi kuweza kuwaburudisha wapenzi wake wa ngumi ambao wanamkubali kuanzia kule Bagamoyo mpaka Manzese.
Niwakumbushe tu tuko hapa kwenye Dr. Samia Open Boxing Tournament tukidhaminiwa na udhamini mkubwa kabisa wa TV yetu pendwa, TV ya Ebeneza.
Anaitwa IDD PIALALI Simba, bondia bora kabisa kutoka nchini Tanzania. Bwana, hii ni njarotv ambaye ilikuwa kutoka hapa viwanja vya Tanganyika Packers.
Lakini pia niwaambie Mheshimiwa diwani wa kata hii, kata ya Kawe.